Yo, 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 yo.
Hii ni chakula ya damu, chakula ya roho. Habari kwa masera, madumba kama bisho. Oh, ni front page kwa habari za kijanja. Upo na sare, pata moto moto habari.
Of course tunaendelea kuiangalia front page kupitia Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic. Kumbuka tunakuwa tunaweka kati wale wote ambao walianza kwa namna moja ama nyingine, lakini pia wakaonekana kwamba wamefanya kitu cha tofauti kikaweza kuinspire katika jamii. What's going on ambacho kinaendelea kwa upande wake, tuko naye Bibi Salha Abdalla. Bila shaka kwa wengi ambao walikuwa wanafuatilia muziki wa taarab, jina linakuwa sio geni masikioni mwako. Amekuja kivingine, amekuja tofauti sasa, na mshtuo wake mkubwa amefanya ngoma ambayo inahusiana na kutokomeza zero Kisarawe chini ya Jokate Mwegelo mwenyewe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Tuko naye Salha.
Front page.
Uko poa?
Poa kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Ongea neno moja kwanza kabisa kwa mashabiki zako. Hebu eleze Salha yupo hapa, Salha leo yupo kwa staili gani?
Salha. Jamani, Salha leo yupo kwa ajili ya kuongelea project hii ya Tokomeza Zero Kisarawe.
Salha, tulikuwa na ulianza kwenye taarabu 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 na watu wengi walikuzoea kwenye taarabu, lakini ulikuja kubadilika ngoma kama ya tatu, mimi binafsi naifahamu. Nilikuona kwa Lava Lava, nikakuona kwa na project yako ya Kadange, lakini pia sasa nitokomeza Zero Kisarawe. Ningependa kufahamu yani mwanzoni kabla ya kutaka kuchange ukaamua bwana kwata kidogo huu mziki wa taarabu niweke pembeni nianze kufanya hii ngoma. Nani alikushauri au kitu gani ambacho ulikiona au kitu gani ambacho kilikusukuma ukaamua kutoka kule sasa ukaja huku?
Kwanza yani ilikuwa kutoka kwenye taarabu. Nimekaa kwa miaka mingi. Kwanza nilianza kufikiria. Kwangu mimi ni miaka mingi tangu 2006 naimba taarabu. Huna kinachozidi, huna kinachopungua. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisijaribu na nisifanye, sio kujaribu, nisifanye na mziki mwingine wakati naweza kuimba. Naweza nikaimba mziki wowote. Kwa nini nisifanye? Kwa hiyo nikakaa chini na Swabri, Swabri akaniambia Salha, unaweza. Wewe ni mwimbaji mzuri. Kwanza unaimba live. Ni kitu cha wasanii wachache ambao wanaweza kuimba live. Mtu ulivyomsikia vile alivyorekodi na akiimba ni ngumu. Wengi wanatengenezwa. Wewe unaweza kufanya huu muziki. Nikamwambia oh, basi kama naweza nipe moyo. Akaniambia nakupa moyo, anza kurekodi. Kwa hiyo yeye akaanza kunitengenezea nyimbo za Bongo Flava. Akaanza kuniimbisha vile, hiyo mikia toa hapo ya taarabu, fanya hiki. Kwa hiyo ndio nimeanzia hivyo. Japo ilikuwa ngumu kidogo, sio sana, lakini ilikuwa kuna ugumu kwa sababu tayari nilishazoea sana mazingira yale ya taarabu.
Tuje kwenye project ambayo ndo dhumuni kubwa la kufanya interview leo, Tokomeza Zero Kisarawe. Watu wengi kwa mara ya kwanza labda wakiona mtu ama msanii ameimba ngoma ambayo inahusiana na kitu fulani, labda kuhamasisha, anahisi labda kashapewa mtonyo mkubwa kwa ajili ya kufanya kile kitu, ama labda yani inakuja inachukuliwa kwa uzito mkubwa kwa sababu yani from nowhere tu unaimba kitu kama kile. So nataka nifahamu sasa kuhusiana na wewe kuimba Tokomeza Zero Kisarawe. Jokate alikutafuta? Kuna mtu alikupa pia idea au wewe uliona nini ama kuna nini kati mpaka ukamua ukaandika ama ukaandikiwa ukaingia studio ukarekodi alafu baadaye ukafanya video? Yaani ilikuwaje mwanzoni?
Kwanza mimi Jokate alikuwa hanijui kabisa mheshimiwa. Alikuwa hanijui kabisa. Na sidhani kama katika memory yake alijua labda nitakuja kukutana na mtu anaitwa Salha, sidhani. Na idea ya Tokomeza Zero mimi aliyenipa Dr. Kumbuka. Nilikutana naye kwenye interview akaniambia, Salha, nikuulize swali. Nikamwambia niulize. Unampenda Jokate? Nikamwambia sana. Nimejua kwa sababu huwaga namwambiaga sana nampenda mheshimiwa Jokate, nampenda. Kwa hiyo akaniuliza, kumbe alikuwa ananiuliza kwa maana. Akaniambia, kwani kama unampenda kwani usimsifie bwana? Msifie tu. Nikamwambia sana msifiaje? Mwimbie. Kwa si mwimbaji. Tukawa tunacheka, tunaongea hivyo. Mwisho wa siku nikarudi nyumbani nikawaza, nikaona mbona Kumbuka kaniambia kitu kizuri. Kwa nini nisimsifie? Nikampigia simu nikamwambia, Kumbuka wazo lako umelitoa kimasiara, lakini nakuahidi sitakuangusha. Nitafanyia kazi kitu ambacho umeniambia. Basi mimi niliporudi nyumbani nikaenda studio nikakutana na Kisamaki wa mtoto wa Mkubwa Fella. Kutana na Kisamaki nikamwambia Kisamaki, hebu niandikie hapo nyimbo, nataka jina liitwe Tokomeza Zero Kisarawe. Kisamaki akaniangalia, wewe sister wewe bwana wewe. Sister, nikamwambia nataka hivyo. Basi tu baada ya hapo Kisamaki akaniandikia wimbo huo, kuniandikia, tukarekodi muda huo huo.
Imba hivi, imba hivi. Haya, kuna kitu gani unataka kuweka? Nikamwambia nataka nimsifie hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, basi sawa. Tunatafuta melody tunafanya. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Lakini idea alinipa Dr. Kumbuka na alijua kwamba mimi nampenda sana Mheshimiwa Jokate.
Labda sasa baada ya ngoma kutoka, mapokezi ama mrejesho kwa Jokate mwenyewe wapi ulianzia? Kwa sababu nilikuona katika maadhimisho ya Mama Lishe Festival, nayo pia ulihudhuria katika wasanii ambao walihudhuria Kisarawe.
Ah, nilikuwa.
Nataka sasa kwa mara ya kwanza mrejesho wa Jokate baada ya kuisikia ile ngoma.
Kwanza Jokate alikuwa hajaisikia. Yaani kwanza kabisa baada ya Dr. Kumbuka na nini, nikaongea, nikafanya interview na Dasakina Lioka. Dasakina nilivyofanya naye akaniambia baada ya mimi kupost ile nyimbo, kwanza niliposti audio tu Instagram. Akaniambia, "Sala, nimeona audio, nataka tufanye interview." Nikamwambia tutafanyaje interview hatuna video bwana? Haiwezekani, tutafanya. Nikaenda tukafanya. Kufanya akaja akakutana na mheshimiwa kwenye vikao kao vyao huko. Akamwambia kuna mdogo wangu anaitwa Salha akakuimbia nyimbo, umeisikia? Akamwambia a, sijaisikia. Lakini japo watu wengi waliposti, nimeona tagi nyingi zilikuwepo kwangu. Akamwambia basi hizo tagi zinahusiana na hiyo nyimbo. Salha amekuimbia nyimbo nzuri sana. Naomba tafuta muda uisikilize. Basi akatafuta muda akaisikiliza. Kwa baada ya kuisikiliza nimekaa siku hiyo Dasakina ananipigia simu. Tapigiwa simu na mheshimiwa ni asa Dasakina mimi huwa ananitania. Nikajua Dasakina bwana kaanza siku hiyo nilikuwa kwenye show. Nikajua tu ananitania. Basi baada ya hapo kama dakika 2 hivi naona simu ya namba ngeni. Napokea, halo, mimi mheshimiwa. Nikamwambia nipo kwenye kelele. Nikishatulia nitakutafuta. Kweli baada kama siku mbili tatu akanitafuta yeye mwenyewe. Vipi, uko sawa tuongee Salha? Nikamwambia yes, niko sawa. Nimepata nyimbo yako, nimefurahi sana sana sana. Asante Salha, yani sijafikiria kama kuna mtu angenifikiria mimi. Kumbe ulikuwa unanifikiria. Nikamwambia yes, nakufikiria kwa sababu nakupenda, napenda juhudi zako, napenda upambanaji wako. Wewe yani wewe umekuwa na akili kubwa ambayo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafikiria. Japo ulipo wewe kila mtu anapatamani kufika. Kwa hiyo tuliongea mengi, lakini sana alifurahi mno mno, na nikamwambia soon nitafanya video. Akanambia basi sawa. Nikamwambia naomba nije kufanya Kisarawe. Akanambia ruksa nimekupa, njoo Kisarawe. Kwa hiyo nikachukua timu yangu Beka, nikamchukua Beka Mipango, tukapanga mambo yetu yakawa sawa, Jefu hivyo tukaenda tukafanya video Kisarawe. Ile video tumefanyia Kisarawe kabisa.
Yote video full.
Yote.
Ya, kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo katika video ambavyo mimi mwenyewe nimevikubali. Kuna sehemu moja umesimama kama kwenye mlingoti wa kuweka sim tank kwa juu, halafu pia na sehemu nyingine kama kwenye njia ya train, Sehemu ambazo mimi mwenyewe pia nimezikubali, ni appreciate, hongera.
Train.
Then lakini pia Jokate wakati anaandaa tamasha lake la Mama Ntilie Festival alikupost na caption yake ilikuwa nzuri kwamba nilikujua kupitia mitandao, yani alikusifia pale chini. Labda uliona tagi ama kuna mtu alikuwa Salha Jokate kakuposti ama ilikuwaje?
Kwanza aliniambia nitumie picha yako. Nikamtumia picha. Akaniambia kesho tuna tamasha la Mama Lishe Festival. Karibu nakupa mwaliko. Sikutegemea. Nikamwambia wow, asante sana, nitakuja. Basi siku ya pili hakutegemea mwenyewe, baadaye akaja akaniambia njoo jukwaa kuu, akamtuma mtu akaja akaniita. Nilikuwa nimekaa kule kwa wasanii wale wanaopiga ngoma. Kwa baadaye nikaja nikaletwa nikawa nimekaa jukwaa kuu ambao kakaa yeye na wabunge pale. Nikawekwa pale, akaja Jacqueline Wolper tukawa tumekaa pamoja. Baadaye akaja Aunty Ezekiel tukawa tumekaa pamoja.
Front page.
Okay, tutegemee labda Salha utatupa hata ngoma nyingine ya taarabu mbele huko.
Hamna kutegemea.
Hamna kutegemea.
Kabisa, sijawaza.
Mashabiki zako wa taarabu labda wakikutaka kwenye laza watakupataje?
Mimi watanipata kwa sababu huwa naimba kwenye harusi. Kwa hiyo mtu wa taarabu akinihitaji mimi naenda naimba kwenye harusi, naimba kwenye mavichini party, masendofu, wananichukua watu, wananipigia simu, tunakubaliana kwa hela ambayo mimi nataka. Sio tena vile kulipwa kama kule. Yaani Salha huyu sasa hivi nina sauti ya kumwambia mtu unanitaka nije kuimbia kwenye harusi, nipe kiasi kadhaa. Bwana sina, mimi nina 200,000, sawa. Yaani siendi kuimba kwa 20,000, siendi kuimba kwa 10,000 kwa sababu nimejitengeneza.
Ni kweli kabisa. Of course tayari upo kwenye Bongo Flava, labda kuna project gani sasa mpya tofauti na Tokomeza Zero Kisarawe ambayo labda soon unaiachia ama iko ndani tayari ama mikakati, mipango ya kushuti video na vitu vingine kaa hizo tayari zilikuwa zinaendelea?
Natamani niachie nyimbo pa pa pa. Unielewa? Lakini inaniwia vigumu Sale kwa sababu kwa sasa hivi Salha huyu ambaye yuko hapa Yuko mwenyewe kama ambavyo mnamuona. Unaona, sina manager, sina labda sina management. Na msanii yoyote lazima uwe na management ambayo inakusimamia. Watalipia labda video, watalipia kila kitu juu yako. Management inasimama. Kwa hiyo sijapata bado. Kwa hiyo naogopa kuwaahidi watu kwamba nitafanya nini, lakini kuna nyimbo nimezifanya nyingi na natarajia nitakuja nitaiachia moja ya Bongo Flava soon tu, Mungu akinipa uhai, baada ya hii project. Na baada ya hapo kuna collab ambazo nimefanya na wasanii wakubwa tu ambazo watarajia kuziona za Bongo Flava, yani soon.
Labda msanii gani au bado kapuni?
Wasanii wapo, unaona, yani kama mtoto Mkubwa Fella, Kisamaki nimefanya naye, nimefanya na AB Skills, nimefanya na Neighbor na wengine bado ziko kapuni, lakini zote ni vitu ambavyo vinakuja na sio taarabu. Kwa hiyo nakuja kuonyesha uwezo mwingine kwamba kama kwenye taarabu naweza kuimba, basi hata huku pia mimi naweza, wala wasihofie mashabiki zangu kwamba nitakuja kuwaangusha. Amna.
Kuna kitu unatamani kuzungumza maybe sijakuuliza, unatamani pia kukiongea, nakupa nafasi ya kuweza kuongea hicho kitu.
Na vitu viwili. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo kwa kuweza kunikubali mpaka mtu anakuweka kwenye akaunti yake, mtu mkubwa anakupost, amepokea na amekikubali ulichokifanya. Yani mtu akikubali ulichokifanya ameku appreciate, yani tuseme sijui nisemeje, yani ili watu wanielewe. Lakini nimeshukuru na nimefurahi sana kwa yeye kunionyesha kwamba Salha ninaweza. Unajua mimi nimevunjishwa moyo na watu wengi mno. Kwa sababu kabla wakati nafanya hii project watu wengine nilivyoachia tu audio. Unafikiri Jokate ataipost? Ana huo muda? Kwanza hata anamjua. Anakujulia wapi? Yaani umepoteza nguvu zako bure, umeenda kutoa hela bure studio, unahangaika bure. Kumbe ningekuwa mjinga ningevunjika moyo pale pale kwenye audio. Lakini sikutaka kumjaji Jokate kwa sababu simjui. Nilisema nyinyi mnamjaji, hamumjui, hamjui mheshimiwa akilini mwake anawaza nini, hamjui nyimbo ataichukuliaje, hamjui chochote. Kwa hiyo mimi kwanza nilifurahi sana mheshimiwa kuonyesha kwamba Salha nimemuelewa alichokifanya na nimefanya kitu kikubwa mno mno. Yaani ni project ambayo kubwa mno ambayo nimeifanya Sale. Kwa hiyo kwanza nawaambia watu wasivunjike moyo. Mimi nimevunjishwa moyo sana, nilishaambiwa huwezi kuja kuwa star au huwezi kuja kujulikana. Unaondoka huku, unaondoka hapa, haujulikani ng'o, na tutaona maisha yako yatakuwa ya shida mpaka unakufa. Yaani watu walishanipa viapo kwa sababu, alafu watu wanaonipa viapo hakuna wanachonisaidia. Yaani mtu anakupa kiapo kwa sababu tu yeye uko kwenye bendi yake, upo hivyo. Kwa hiyo nilikubali na nilisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndo anajua safari ya maisha yangu. Kwa hiyo kwanza wasivunjike moyo. Yaani mtu yeyote usikubali akuvunje moyo katika maisha yako. Unataka kuuza pipi, uza. Unataka kuuza bongo, uza, usitake ushauri wa mtu. Uza, fanya biashara yako. Kwa sababu huyo anayetaka bongo, kuna si anayekusema leo kwa nini anauza kibongo tu. Kuna siku atakuja kwa mjamzito, jua atakuwa mteja wako, atakuingizia. Kwa hiyo wasiwachukie watu ambao wanawavunjisha moyo, ila wawapende na wawaonyeshe kwa vitendo, sio kwa kuwajibu kwa maneno. Tusijibizane kwa maneno, tujibizane kwa vitendo, kwamba natoka hapa sasa naenda pale. Unaona? Kingine cha mwisho kwamba nashukuru sana director ambaye amesimamia video, namshukuru sana producer ambaye amesimamia audio, Swabri Medit. Asante na kushukuru sana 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 sana. So Swabri anataka kila siku nifanye vitu vizuri, apendi niharibu. Yaani Swabri ananisimamia kama baba yangu. Yaani nikiharibu anakasirika. Na nikienda studio, utalala hapa leo, utaimba leo, utaimba mpaka naimba kweli. Yaani siondoki bila kurekodi. Swabri asante, Swabri Medit. Alafu namshukuru Kisamaki ameniandikia wimbo ambao leo umenipa heshima. Naweza kwenda sehemu yoyote nikasimama, watu wakasema yes, amemwimbia mheshimiwa Jokate Mwegelo. Namshukuru pia, nashukuru Beka Mipango. Nashukuru watu wote ambao wanasimama nyuma yangu. Nawashukuru watu wote ambao wamesababisha leo Salha anasimama. Nawashukuru watu wote ambao wameposti tiza yangu, watu maarufu na ambao sio watu maarufu. Maana naweza nikakaa hivi nimeshangaa tu peji za udaku nyingi zimeposti Nyingi zimeposti nyimbo ambao wengine hata si wajui, lakini naambia fulani kaposti, Mama Deila kaposti, sijui na Udaku kaposti, Kevin Mastori kaposti. Unaona, yeah, kwamba watu wameelewa nini nimefanya. Namshukuru Mungu jamani, nawapenda wote ambao wameposti na Mungu awajalie wawashawishi watu waendelee kusubscribe, subscribe zao ndo nazihitaji mno.
Of course Salha, mimi sina cha zaidi, sina cha ziada. Thanks kwa time yako, lakini pia karibu sana Bona TV. Kwa lolote lile ambalo utalitoa ama utakuwa nalo unahitaji support yetu, karibu sana.
Na mimi nashukuru Sale, nashukuru, asante jamani Bona. Mtaendelea kuniona, nahitaji tu support yenu. Unajua hakuna msanii ambaye anasimama bila kuwa na watu. Kwa hiyo yeye kuniita na kufanya interview pia nimei appreciate. Yaani mtu kakupa heshima. Kila mtu anatamani kukaa hapa au jiwe na Sale. Kuna watu wanatamani, lakini je, umeonyesha uwezo gani? Umeona kwamba Salha akafanya kitu, acha nimpe nafasi yake. Nashukuru sana.
Okay. E bana, anaitwa Salha Abdalla, kama alivyokuambia bado hana manager, lakini kama upo tayari kuweza kufanya naye kazi, amekwambia umeweza kumtafuta Instagram, lakini pia Facebook kama hivyo ambavyo amepatikana. Ametoa sharoti za kutosha kwa wale wote ambao wamesababisha kuweza kukamilisha mzigo mzima wapo Watokomeze Zero Kisarawe, lakini pia sharoti za kutosha amempatia Jokate Mwegelo, mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Lakini pia nakwambia usisahau kusubscribe channel yake kama Salha Music, inapatikana kule YouTube. Support kwake ili tuweze kumpeleka sehemu nyingine kutoka sehemu ambayo kwamba yupo. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau ku like, subscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sports.